Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari fupi ya Dominika leo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 38. Tunafahamu kitabu cha Ayubu tangu kuanzia sura ya kwanza, Mungu alipokuwa na mkutano na malaika, Mungu aliringa sana na Ayubu kwa kweli, mbele ya shetani alimwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu duniani? Kwa kweli Mungu alikuwa anaringa naye kwa sababu alikuwa mtu mwema, mtu mcha Mungu na alipenda sana kuishi kadiri ya mausia ya Mungu. Lakini basi shetani kama unavyojua, baada ya Mungu kuongea, shetani alitaka kumwambia Mungu kwamba kwa sababu umempenda ndio maana umempa vitu, hebu gusa hivyo vitu vyake uone itakuwaje. Na Mungu alimruhusu shetani akaviguse, lakini baada ya kuvigusa Ayubu hakuonyesha upotovu wa imani. Ila sasa kuanzia kwenye sura ya 3 hivi walipokuja wale marafiki zake akina Elifaz, Bildadi na Sofari, walikuja. Baada ya kuja wakakaa naye karibu wiki nzima bila hata kuongea. Mwishoni wakaondoka wakiwa wanatupa mavumbi juu, wakawa kama wanamlaani Mungu. Baadaye wakaanza kumshutumu Ayubu, kila mmoja akawa anaongea, wewe umefanya dhambi za siri, ndio maana umepata mateso haya, ngozi imekauka, imekuwa kama kigae. Yaani alishtumiwa sana. Ayubu naye akawa anajaribu kujibu kwamba mimi sijafanya dhambi za siri jamani, na nini na nini. Kwa hiyo wakawa na majibizano majibizano majibizano. Ikafika mahali paka Ayubu akawa amekata tamaa hivi, ni kama akaanza kulaani, akawa anaongea anamlaumu Mungu. Ikafika mahali anamlaani Mungu, anamlaumu Mungu kwamba kwa nini amempa mateso makali hivi. Akafika mahali akaona kama vile Mungu anamuonea hivi. Unaona? Ikafika mahali sasa katika kulaumu kwake huko, somo la leo sasa, Mungu baadhi ya maswali aliyomuuliza Ayubu, alimuuliza maswali mengi. Baadhi ya maswali alimwambia, mfano, unajua upepo unatoka wapi? Nani anayeshikilia mawingu huko juu? Mawingu yamejishika huko juu. Nani anayashikilia? Sasa leo anaulizwa, je, ni nani anayeweza kufungua mlango wa bahari na kurudisha hivi mawimbi yanavyochafuka, bahari inavyochafuka? Ni nani kati yenu mwenye uwezo wa kuyazuia, kuyashika basi yarudi yatulie? Ni nani? Tunajua sisi wenyewe tu kimbunga sio kilivyotutishia hapo hivi, kilivyokuja tulivyohaha. Ukweli ni kwamba hakuna mtu mwenye nguvu. No one can challenge water. Maji ya bahari, nani anaweza? Ni Mungu peke yake. Sasa leo hili swali linaulizwa, Ayubu anaulizwa, ajibu. Kwa sababu gani? Anataka Mungu anataka kumrekebisha kwamba mimi ni zaidi ya mawazo yako. Usifikiri mateso yako eti kwamba unajua ilifika mahali ni kama vile Ayubu alijivuna kidogo kwamba aliona yeye na Mungu ni kama vile wako sawa ili waweze kutumia muda huo kwa hukumu wanadamu wengine. Lakini Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9, hakuna mtu anayejua mawazo ya Mungu. Mipango ya Mungu ni mikubwa sana. Kwa hiyo hata yale mateso aliyopewa Ayubu yalimfanya awe mnyenyekevu sana. Unajua, na wewe pia uangalie kwenye maisha, unajua kuna mateso yakija lazima utafute somo lilopo katikati. Usianze kulaumu tu na kumlaumu Mungu na kuona Mungu kama anakuonea wivu. Wewe anakuonea wivu wewe ni kitu gani ulichonacho ambacho Mungu anaweza kukuonea wivu wewe? Kwa hiyo uwe makini wakati matatizo yanatokea kwenye maisha, usije ukaishia kumlaani Mungu na kuona Mungu kama vile ni mbaya. Hapana. Kila somo, kila tatizo linalotokea kwenye maisha yako kuna somo. Tafuta neema iliyopo huko. Pia uangalie matukio kwenye maisha yako ambayo yalishawahi kufanya ukawa mnyenyekevu. Yapo matukio mengi sana. Kwa hiyo Ayubu hapa baada ya Mungu kuongea utaona kwamba atakaa kimya, hatazhubutu kuongea tena. Kwa mfano ukiendelea kusoma kitabu cha Ayubu utaona atakaa kimya, lakini basi Mungu atamsifu kwamba umekaa kimya, fanya vizuri. Lakini baadaye Mungu atakuja kumbariki tena, atakuwa na watoto tena wazuri na familia nzuri hata kuliko ile ya mwanzo ambayo iliangamia. Kwa ndugu zangu, leo tunafundishwa na somo la leo kwamba tutulie, mipango ya Mungu ni mikubwa sana, hatuijui. Tuache. Yeye ana uwezo, ana control vitu vyote duniani. Hata yule kijana mzee mmoja ambaye alikuwa anasafiri na ile boti meli, alikuwa anaitwa John Newton. Yeye alifika mahali akawa anasema kwa kweli maajabu ya Mungu ni ya ajabu sana. Mara akaishia kuimba ule wimbo wa Amazing Grace. Yaani neema ya Mungu inashangaza. Shangaza. Hata Zaburi ya leo, wimbo katikati Zaburi ya 107 nasema washukao baharini bado wanaendelea kuona maajabu ya Mungu yakiendelea kutendeka. Yaani Mungu ni wa ajabu. Kuna mambo mengi ambayo kila siku tu yakivumbuliwa tunafikiri kama ni akili zetu. Hapana, yapo. Ni kwamba tu ni Mungu amefika tu wakati ameamua kutupatia nafasi ya kuyatambua. Kwa hiyo jamani, mipango ya Mungu ni mikubwa, kila kitu ni kikubwa. Mungu ana nguvu. Na hili linadhihirika leo kwenye somo la Injili, Yesu anapotuliza mawimbi ya bahari. Mitume amehangaika huko, amehangaika, lakini mwisho ameenda kumwamsha Yesu na Yesu anatuliza mawimbi. Tutambue nguvu ya Mungu. Na sisi tuna mawimbi yetu, na wakati tunapitia kwenye mawimbi changamoto za maisha, jamani, twende tukamwamsha Yesu.
Sala zetu zitumike kumwamsha Yesu. Gonga. Yesu ni mtu ambaye hatuogopi kumgongea wala hatuoni aibu. Unajua mwanadamu ukimgongea kila wakati unaona aibu, lakini Yesu unaendelea kumgongea. Yeye yupo tayari kutusamehe, kutupokea tena. Basi ndugu zangu, kwa ufupi ni tafakari fupi ya Dominika leo. Nakutakia Dominika njema na kuombea magumu yako, changamoto unazopitia, bado Mungu anaendelea kuwa Mungu. Uwe na ile imani ya Ayubu pale mwanzo aliposema, najua mtetezi wangu yu hai. Yaani haya maneno ya Juli yaendelee kuwepo katika mdomo wako hata katika mazingira ya changamoto mbalimbali. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki baba na